Sasa nani kuna nini tena?
Twende, twende.
Na hayo mafuta?
Mafuta tutajua huko huko.
Aisha, Aisha. Hapo vipi rafiki yangu Aisha? Mbona unanifanyia hivyo kila siku? Aisha, nataka kutafuta wewe tu rafiki yangu Aisha.
Hey, y'all, come look at this.
Hata kama Aisha, kitu kizuri kama wewe boy hapaswi kula peke yake Aisha. Cha kufanya wewe nisaidie namba tu, mimi nitakuwa najua pa kukutafutia Aisha. Yule boy mimi nimemkuta Kariakoo na kibao tu kule. Umeona? Yule boy wako mimi nimemkuta Kariakoo na kibao kule Kariakoo. Wewe fanya wewe nitie tu mimi namba hapa nikakupiga pizza mtoto. Eh, tia namba mama. Mbona uongee Aisha, jiachie. Eh? Mji unaruhusu wewe mama yangu. Yaani wewe uko be free. Na una shida gani? Yule mama wako mshamba tu. Yaani mimi kwanza hata gharama nakuwepa asubuhi. Sasa wewe una shida gani? Muha blandi niko hapa. Wote hapa leo uko upe. Yaani Kondo alivyosema mama yako kwamba yule bi mkubwa anaumwa, Kondo akanipigia hapa nikuletee simu ili uweze kuongea naye kwa sababu bibi anaumwa leo. Kwa hiyo kama saizi uko busy, basi hata baadaye kwa sababu namba si ndio hiyo hiyo. Utampigia tunao unamjua. Niambie sasa.
Mambo ya bibi kuumwa ameingiliaje?
Ah, yaani huyu nimepigiwa simu. Bibi yake anaumwa. Kwa ndo nilikuwa nimetia simu hapa aongee naye.
Kwani hiyo simu wana?
Ah, na wanasema alikuwa hapatikani.
Ngoja kwanza, kumbe mimi nikitokaga kumbe wewe ndo tabia yako unafanya na mke wangu. Malalamiko kila siku kwa jirani nasikia.
Tabia gani hapa tumefanya?
Leo ndo nimeshuhudia moja kwa moja nimeona.
Tumefanya nini hapa?
Wewe unafanya nini sasa hapa na mke wangu?
Ah, mimi nilikuwa nimetia tu mawasiliano.
Sikiliza, mke wangu yale mafuta bado yapo?
Mafuta.
Hujapikia, basi nitakuwa na matumizi.
I want problems always.
Nitakuwa na upishi mwingine leo. Wewe nenda kwa bibi yako Buza, nenda kashinde kwa mimi nitashinda nayo ndani. Nenda hivi mke wangu.
Twende twende tu kwa bibi tukashinda huko
Ngoja kwanza, wewe unashinda na mimi ndani, tunaangalia season.
Sasa nani kuna nini tena? Na hayo mafuta?
Mafuta tutajua huko huko.